Eh? Unapata ujasiri wa kunishika makalio tena mbele ya mpenzi wangu? Neno mchafu unanishika.
Meli, Meli, samahani, mi sina hapa chochote, nataka nimsaidie yule kaka. Kama una chochote kitu naomba unisaidie nimpe.
Feti rafiki yangu, una akili kweli wewe? Yule mtu pale unamjua? Kama ulikuwa hujui wale ndo chuma ulete. Sijui unanielewa? Afu mimi sina hela ya kumsaidia yule pale. Sasa hivi unamuona pale anaombaomba mwenzako siku tajiri. Hela hiyo mimi sina kumsaidia.
Meli, hivi wewe una roho gani hiyo rafiki yangu? Yule kaka anatia huruma pale. Unahisi labda yeye amependa? Hajapenda. Anatamani na yeye kuishi maisha kama tunayoyaishi sisi. Ni vile tu ndo uwezo Mwenyezi Mungu hajampatia. Okay, tuachane na hayo yote. Kama unashindwa kunipatia hiyo pesa, basi naomba uniazime, nitakurejeshea ili nimpatie yule kaka.
Kwanza mtu mwenyewe anaonekana yule pale ana nguvu za kufanya kazi. Mimi siwezi nikatafuta hela zangu nikaja nikamsaidia mtu kama yule. Siwezi.
Meli rafiki yangu.
Wewe unajidai mama huruma sana eh? Utauponza, utauponza shoga yangu, tuondoke. Sina cha kumsaidia.
Wa ofisa, shida nini kwani?
Wewe mshamba sikia. Yaani kwa unataka kugawana pesa sawa na wagwan au vipi? Wao tushakwambia usitufuate, afu hapa mtaani sisi tunajulikana, unatucholesha. Unakuendelea tunakukanda.
Ah, sema nini makaka? Nyinyi hapo mnazingua. Yaani kazi tumefanya wote toka jana, tumekesha pale usiku wote tunafanya kazi. Alafu mimi hapa na nyinyi hapo, mimi hapa ndo nimefanya kazi kubwa sana. Nyinyi hapo mlikuwa mnategea muda mwingi mnavutavuta sigara. Alafu sasa mimi sasa hivi mnakuja mnanigea shilingi 1000. Alafu bosi pale nimeona mikatoa kazi ile pale 200,000. Hiyo hapo hela inabidi tugane sawa kwa sawa.
Oa, sasa tushakuelekeza kila kitu na ushaelewa. Wewe sio mtoto mdogo. Sasa tuwezi kugawana pesa sana ngoima kama wewe mshamba wewe. Sasa tufuate alafu uone tutakacho kufanya. Wewe mbogila nini wewe?
Dada. Hey, sister. Dada. Hey. We dada. Hey, sister. Samahani. Huyo hapa ndo amedondosha hela yake.
Neno mchafu unanishika.
Oh yeah. This is the RJ, the music.
Unapata wapi ujasiri wa kunishika na ulivyokuwa mchafu? Jamani, kwanza unanuka. Uogi, sijui upoje. Afu unashikashika tu watu kijinga barabarani. Wewe.
Mary, tabia gani hiyo unaonesha hapa? Unatakiwa kumsikiliza kwanza mtu. Unachukua reaction ya kumpiga kwa sababu zipi za msingi?
Samahani dadangu, mimi nia yangu ilikuwa sio kukugusa wewe wala sio kukufuata, ila nimekuta pesa yenu pale na mtu ambaye nilimuona ameidondosha ni huyu dada. Samahani dadangu, nisamehe sana kwa kukugusa. Najua mimi mchafu na nuka, sina haja ya kukushika, ila shika pesa yako kwa sababu mimi sijaumbiwa roho ya tamaa. Kuletea. Shika pesa yako.
Embu ilete. Yaani kwanza tayari ushaichafua. Hivi nyie maombaomba mpoje?
Mary, yaani mtu anakuokotea pesa yako afu unamwita mchafu, hata kusema asante hapana. Samahani kakaangu kwa tabia aliyoonyesha rafiki yangu, hata mimi kiukweli sijaipenda. Samahani, hivi jina lako nani?
Mimi naitwa Juma, naishi mtaa wa katikati tu hapo. Lakini pia usijali kwa sababu kila binadamu huwa anakuwa na tabia zake. Alichokionyesha rafiki yako mimi sidhani kama ni cha kigeni sana kwangu, kwa sababu wapo wengi sana ambao wamenidharau, wapo wengi ambao wanasahau kwamba kuna kuishiwa katika maisha, lakini pia wapo watu wengi ambao hawajui kwamba kuna maskini hapa duniani. Si kana kwamba mimi pia ni maskini, ila tu ni kwamba bado wakati wangu wa kubarikiwa haujafika. Sasa basi, usijali dadangu, kuwa na amani.
Lakini tuachane na yote. Samahani kuhusiana na rafiki yangu alichokifanya, kikweli hata mimi sijavutiwa nacho.
Usijali dadangu, wala hata usijali, kuwa na amani. Sawa, haya ni mambo ya kawaida tu.
Sawa.
Haya.
Oh yeah. This is the RJ, the music.
It's Beats.
Zim. Yani kila nikikaa na waza hivi lini utaji.
Kaka, kwani kuna shida gani? Manake natoka kule naona mnampiga mshikaji, afu tena mimi huyu mwanangu sana, yani nafanya naye kazi, ndugu yangu. Shida nini?
Vipi, si unatujua?
Oa, huyu mwenzako kachamba sana mdomo huyu, mwenzako kachamba sana mdomo. Nyama ngoima nini nyafu wewe mtoto tumekuwa umetufuatilia fuatilia sana hivi unachamba sana mdomo wewe mshamba nini wewe? Mdogo unatoka Mbondole nini wewe? Yaani ndugu yangu umekuja afu tena unataka kujifanya kontaa kwenye mtaa yani au sio? Akatoa mkuta wagwan. Oya, kaa mbali wewe, macho macho mshamba wewe. Kwanza nyewe wote mimi naona kama agosi tu vile vile. Nye nini nye, kama nataka haki sasa nendeni PCCB. Kama nataka ushauri na saa nendeni Angaza. Mangoima nye.
Kaka, matatizo mengine unajitafutia wewe mwenyewe mwanangu. Eh? Wewe unajua kabisa washikaji hapa kitaani wameshindikana. Hakuna mtu yote anaweza kuwasimamisha wala kuwasumbua hapa kitaani. Eti unaenda unafanya nao kazi afu unataka ugawane nao pesa pasu kwa pasu. Hizo ni akili matope mwanangu.
Sasa ndugu yangu, mimi nisidai haki yangu, si ndio? Yaani nimekesha jana usiku nafanya kazi kutwa nzima. Alafu hiyo kazi ni kazi ya 200,000. Alafu washikaji wale pale walikuwa hata hawafanyi kazi ndugu yangu. Muda wote wanavuta tu masigara, kazi nafanya mwenyewe ndugu yangu. Bosi kaja akatoa 200,000. Yaani bosi kaja akatoa 200,000 ndugu yangu, mimi wanigea buku. Sasa mimi wanigea buku kwenye 200,000 kati ya paita kwa tugana watu watatu pasu kwa pasu. Alafu mimi wanigea buku.
Wewe punda kweli rafiki yangu. Kwa wale washikaji jinsi ninavyowajua mimi, yani usingepata hata hiyo buku rafiki yangu. Umepata hiyo shilingi 1000 sasa hivi unaanza kulalamika tena. Ungeshukuru Mungu ungeondoka zako. Unajidai unawafuatafuata nyuma. Ah, nisingekuwepo hapa singekuwa na kuua. Acha mambo yako bwana, mtu ondoke.
We mpumbavu, we ni chizi eh? Unapata hapo ujasiri wa kunishika makalio tena mbele ya mpenzi wangu?
We babu vipi wewe? Mbona vamia watu barabarani ovyo ovyo? Mifumo gani hiyo?
Mimi
Nyinyi ndio wezi wenyewe nyinyi, si ndio? Unataka kuiba, si ndio?
mtu mimi kaka. Hamna kaka, mimi sio mwizi.
Nakuuliza wewe. Wewe unamgusa unamjua? Unamjua nakuuliza tembea. Toka hapa. Kama umezoea kuwaibia wengine ni hao hao. Sio mpaka kwa bebi wangu, umesikia wewe?
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye chati, nafsi kilio. Akili ndio bahati, oh baby oh, dharau kwa wenye.
Wewe dogo, alokuhusu kuingia humu ndani nani? Eh? Nyewe ndio wezi wenyewe. Unajua nyewe mnakuja hapa mnachora amani afu baadaye mnakuja mnaiba. Juzi mtoka kuibiwa taa za gari hapa, mtoka kuibiwa TV humu ndani. Nyewe ndio wezi wenyewe mdogo wangu, si ndio?
Hapana, hapana kaka, ujue mimi siingia kwa nia mbaya humu. Nilikuwa nimeingia baada ya kuziona hizi chupa za maji. Niziweke hapa nikakamilishe kilo zangu.
Kwa hiyo chupa tunaweza kufanya unaingia ndani kwa watu bila kubisha hodi. Wewe ustaarabu wapi mdogo wangu? Eh? Wewe ustaarabu wapi?
Hamna, hamna brother.
Hamna vipi mdogo wangu? Nyewe ndio wezi wenyewe.
Hapana kaka.
Eh, nyewe ndio wezi wenyewe mdogo wangu. Eh? Wewe. Mdogo wangu. Wewe. Mdogo wangu, wewe mwizi mdogo wangu. Eh?
Hamna brother, mimi sio mwizi kaka.
Wewe mwizi mdogo wangu. Wewe chukulia hapo. Unaingia kwenye kama mdogo wangu.
Mimi sio mwizi brother. Mimi
Mwizi mwizi vipi mdogo wangu, wewe kupiga bomba wewe.
Wewe chukuliaje mdogo wangu eh?
Amna kaka, mimi sio mwizi.
Mdogo wangu chukuliaje?
Mimi sio mwizi.
Hizi nyumba unajua mdogo wangu tumejenga kwa gharama mdogo wangu.
Amna brother, mimi sio mwizi brother.
Wewe mwizi mdogo wangu. Wewe usemaje sio mwizi eh? Wewe sio mwizi. Wewe.
Amna kaka, mimi sio mwizi.
Wewe mwizi.
Ah ah, mimi sio mwizi mzee.
Kumbe wewe sio mwizi wewe.
Kaka, mimi sio mwizi, nilikuwa naokota machupa tu.
Wewe nitakupiga bomba wewe ujue. Wewe dogo.
Kaka vipi? Mbona mnapigana hapa? Shida nini?
Huyu dogo mwizi. Huyu dogo anaingia kwa nyumba za watu bila kubisha hodi. Umeona? Hawa ndio madogo ambao tunawatafuta, wanakuja kuchora ramani kwa nyumba za watu baadaye wanarudi. Kwa huyu dogo nimemfuma kwenye nyumba yangu na atakuja kuumia.
Samahani kwanza, naomba ungemwachia kwanza kwa sababu unamfanya yani.
Wewe dogo, jichenge. Dada, hawa wezi. Hawa wanaingia kwenye nyumba za watu bila kubisha hodi. Hawa ndio wezi wenyewe ambao wanaibaiba kwenye nyumba za watu. Wewe dogo, hapo kipaona pa heshimu kama kituo cha polisi. Sisi tunaelewana mdogo wangu? Dada, hawa ndio wezi wenyewe wanakuja kuchora ramani, wanakuja kuiba TV, humu ndani tumeibiwa taa za gari kwa ajili ya madogo kama hawa. Umeona? Kwa hiyo hawa sio kuwachekea chekea. Hawa ni wezi. Wewe dogo, jiangalie, utakuja kuumia kwa nyumba za watu. Tembea, utakuja kuumia kwa nyumba za watu mdogo wangu.
Kwa mfuko wangu.
Tembea, mfuko wa nini mdogo wangu wewe? Eh? Utakuja kuumia ujue wewe, sio kila nyumba za kuingia ingia.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu walori.
Hivi kwa nini yule kaka alikuwa anakupiga pale? Maana alikuwa anakupiga utafikiri mwizi. Hakuonea hata huruma. Ni sababu gani iliyosababisha mpaka akakupiga?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa dadangu kwamba kwa nini jamaa alikuwa ananipiga pasipo hata kunionea huruma. Lakini unaweza ukasema kwamba yupo sahihi kwa sababu niliingia ndani pasipo idhini yao wao wenyewe. Na kilichonifanya niingie mule ndani kwa sababu ya chupa ambazo nilikuwa nimeziona ni kwa ajili tu ya kuziokota na kuweka kwenye mfuko wangu kwa ajili ya kukamilisha kilo ambazo nilikuwa nahitaji zifikie, ili mradi nipate pesa kwa ajili ya kumsaidia mdogo wangu. Lakini najiuliza kitu kimoja, kwa nini matajiri wanashindwa kuwa na huruma na sisi maskini ambao hatujiwezi katika maisha, lakini pia hata katika kula kwetu? Nimeingia ndani kwa ajili ya kuokota machupa ambayo waliyatumia kwenye maji, kwenye juisi. Mtu ananipiga pasipo hata kunionea huruma, tena anataka kunitia mwizi ili mradi nipigwe na nife pale pale.
Pole sana. Lakini pia usimhukumu kila tajiri, kwa sababu wapo matajiri wana roho nzuri na wenye roho mbaya. Na katika mazungumzo yako nimekusikia ukimtaja mdogo wako tu, sijakusikia ukimtaja mama wala baba. Unaishi na mdogo wako?
Kwa sasa dadangu, mimi sina baba wala sina mama, wote walishafariki dunia. Kwa sasa hivi nipo naishi tu na mdogo wangu, na sisi hapa mjini tulikuja kutafuta tu maisha. Mimi pamoja na mdogo wangu tulienda kutafuta kazi kwa ajili ya kujipambania sisi wenyewe, lakini cha ajabu kazi ambayo tulikuwa tunafanya tulikuwa tupatiwi pesa yoyote ile. Tunafanya kazi, inapofika mwisho wa mwezi bosi anazidi kutuzungusha. Lakini pia baadaye, baada ya kuona kwamba tunamdai pesa nyingi, akatuambia kwamba tumemuibia vitu mule ndani, hivyo akatufukuza mule ndani. Na ndio maana sasa hivi nipo tu tunatangatanga mimi pamoja na mdogo wangu. Ila mbaya zaidi ni kwamba tayari mdogo wangu anaumwa sana na hali yake inazidi kuwa mbaya kila itwapo leo.
Samahani sana, huenda nikawa naingilia sana maisha yako, lakini nilikuwa nina ombi. Naomba nifuatane na wewe nijue unapoishi, na kingine kikubwa nahitaji kumwona mdogo wako.
Haina shida, kwa kuwa unataka kumuona tu kwa nia njema, tunaweza tukaenda.
Karibu dadangu, kaa hapa. Karibu. Hapa ndo ninapoishi mimi pamoja na mdogo wangu. Na yule mdogo wangu ambaye nilikuwa nakwambia kwamba anaumwa ndo huyo hapa. Kwa sasa bado naona hali yake inazidi kuwa mbaya kwa sababu hajapata dawa yoyote tangia asubuhi. Na ndo maana kila itwayo leo najaribu kupambana kwa ajili ya kumsaidia mdogo wangu, lakini mpaka sasa hivi sijapata msaada wowote ule au sijapata pesa yoyote ile kwa ajili ya kumsaidia mdogo wangu. Na ndo maana napambana sana, najaribu kuokota machupa ili mradi nifikishe kilo ambazo nataka kufikisha, nipate angalau hata shilingi 500 au hata shilingi 2000 nimnunulie panado, lakini pia apate na chakula.
Anaonekana anaumwa sana. Ushawahi kujaribu kumpeleka kituo cha afya chochote ili kujua ana shida gani?
Kusema ukweli sijampeleka kwa mara ya pili, ila hapo awali nilishawahi kumpeleka hospitali, na baada ya kumfanyia vipimo alidai kwamba ana upungufu wa damu mwilini. Lakini pia kilichonifanya nisimpeleke kwa mara ya pili ni kwa sababu walidai kwamba wanahitaji kumfanyia vipimo zaidi, lakini kilichonichosha zaidi katika hivyo vipimo walidai kwamba wanahitaji kiasi cha pesa ambao ni shilingi 300,000. Sasa na mimi kwa kuwa sina kazi ambayo inaingiza kipato hicho, ndio maana nimeshindwa kumpeleka tena hospitali.
300,000 tu ndo ambao uliambiwa ukipeleka huyu atatibiwa na atakaa sawa.
Ndiyo dada yangu.
Basi sawa, mimi nitakusaidia hicho kiasi cha pesa.